2025 bila kupewa nafasi ya kusikilizwa, na kwamba tukio hilo au jambo hilo lilikuwa linakinzana na kifungu cha 10 na ibara ya 13 ibara ndogo ya 6a ya katiba ambayo inasema, na tumeinukuu, inasema: kwa madhumuni ya kuhakikisha usawa mbele ya sheria, mamlaka ya nchi itaweka taratibu zinazofaa au zinazozingatia misingi kwamba a, wakati haki na wajibu kwa mtu yoyote inapohitajika kufanyiwa maamuzi na mahakama au chombo kingine chochote kinachohusika, basi mtu huyo atakuwa na haki ya kupewa fursa ya kusikilizwa kwa ukamilifu na pia haki ya kukata rufaa au kupata nafuu nyingine ya kisheria kutokana na maamuzi ya mahakama au chombo hicho kinginecho kinachohusika. Tumeweka msisitizo kwenye maneno wakati haki na wajibu kwa mtu yoyote inapohitajika kufanyiwa maamuzi, na tumeweka pia msisitizo kwenye maneno na chombo kingine chochote kinachohusika, basi mtu huyo atakuwa na haki ya kupewa fursa ya kusikilizwa kwa ukamilifu. Tumerejea pia kifungu hicho kwenye version ya Kiingereza, tumenukuu version zote mbili. Tunasema kwamba si jambo linalopingabishaniwa kwenye shauri hili kwamba tarehe 26 Agosti 2025 mjibu maombi wa kwanza aliandika, ambayo tumeirejea, akieleza kwamba hawatopokea, tume haitopokea fomu za uteuzi za mleta maombi wa pili, na kwamba tume ikaendelea kufuta tukio la upokeaji wa fomu hizo lililokuwa limepangwa tarehe 27 Agosti 2025. Barua hii ilikuja baada ya tume kuwa ilikwisha mpa fomu mleta maombi wa pili kwa ajili ya kuzijaza na kisha azirudishe katika ofisi za tume. Haipinganiwi pia kwamba kulikuwa na barua iliyotoka kwa msajili wa vyama kwenda kwa katibu mkuu wa mleta maombi wa kwanza na nakala yake ikapelekwa kwa mjibu ambayo ilieleza kuhusiana na wajibu maombi wa pili. Ombi. Hoja zote hizo wakati tunaelewa au tuna appreciate kwamba pili pengine isingekuwa na matokeo yoyote kama ibara ndogo ya 6a imejieleza ipasavyo kwa uzuri kuwa ulikuwa ni wa pili waleta maombi, hususan mleta maombi wa pili kabla ya vyama wazuia waleta maombi kuwasilisha fomu, kwa maoni yetu halikufanywa wakiwa na mamlaka kamili. It was done without proper jurisdiction, kwa sababu time ya kufanya hivyo ilikuwa haijafika ya kuzuia. Kwa kuwa waleta maombi hivyo sasa, kwa kuwa waleta maombi walizuiliwa bila kusikilizwa, remedy yao, afua ambayo wanaweza kuipata, afua ambazo wameziwasilisha katika hati ya madai katika maombi haya, samahani niseme kwamba kwa kuwa waleta maombi hawakusikilizwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, afua ambazo zimefafanuliwa katika maamuzi mbalimbali ya Mahakama ya Rufaa kwenye kesi za Mbeya Kwanza Auto Parts, Probert D Shengoma, Castan Mining, kesi ya Abasi Sherali na nyingine na wenzake, kesi ya Onesmo Nangole, ni kwamba maamuzi ya namna hiyo ambayo yamefanyika bila ya kutoa haki ya kusikiliza yanapaswa kufutwa. Katika kesi ya Onesmo Nangole ambayo Mahakama ya Rufaa ilinukuu uamuzi wake wa nyuma kwenye kesi ya Abbas Sherali na mwenzake, mahakama ilisema hivi that Right, that right, kwa maana haki ya kusikilizwa, that right is so basic that a decision arrived at in violation of it will be nullified, even if the same decision would have been reached had the party been heard, because the violation is considered to be a breach of natural justice. Sasa katika hati ya madai, waleta maombi wameiomba mahakama hii kutoa matamko kadhaa kuhusiana na kutoa matamko au kutoa tamko kuhusiana na kunyimwa huko kwa haki ya kusikilizwa. Tunadhani kwamba tamko kama hilo linastahiki kwenye kesi kama hii, na hivyo tunakwenda kujibu kiini cha pili kwa kukikubali. Kuhusiana na kiini cha tatu ambacho kinaulizia afua gani zitolewe kwa wadawa, tunakumbuka kwamba waleta maombi wamesema afua kuu au yenye kipaumbele ni ile ya kufungua mchakato ili kumruhusu mleta maombi wa pili kuwasilisha fomu zake. Baada ya kuzingatia afua zote zilizoombwa kwenye originating summons katika mazingira ya kesi hii na kwa kuzingatia maoni yetu kwamba haki ya waleta maombi ya kusikilizwa ilikuwa imekiukwa, hivyo tunakubali kutoa afua zifuatavyo au zifuatazo au tunasema yafuatayo, tuna declare as follows. Moja, chini ya ibara ya 74 ibara ndogo ya 11 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ni chombo huru na hakiwajibiki kufata amri ya mtu yoyote au ya taasisi yote ya serikali ikiwemo ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Amri hii au tamko hili tumeitoa ikiwa ni ombi kwenye hati ya madai, hati ya maombi. Na kwa kuzingatia kwamba hii ndio msimamo wa sheria kwamba tume hii ni tume huru. Pili, tunatamka kwamba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ilifanya uamuzi ambao umewaathiri waleta maombi. Tatu, tunatamka kwamba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi iliwanyima waleta maombi fursa ya kuwasikiliza na kwamba barua ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi yenye kumbukumbu namba CBA CEA 75 mkwaju 162 mkwaju 24 mkwaju ya tarehe 26 Agosti 2025 ni kinyume cha katiba na haina nguvu yoyote ya kisheria. Labda niseme kwa Kiingereza, therefore unconstitutional, void and of no effect. Sasa baada ya kusema hayo, baada ya kutamka hivyo, tunaona kwamba kutokana na ombi la waleta maombi la kwamba mahakama itamke tamko lolote ambalo itaona nafaa, tunadhani kwamba kuna consequential order ya kumake, na hivyo tunasema kutokana na tamko hilo mahakama waleta maombi wapewe fursa immediately, kwa maana ya haraka iwezekanavyo, ya kuwasilisha fomu za mleta maombi wa pili na mchakato wa kuzipokea uendelee pale ulipoishia tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2025. Tunasema pia kwamba kwa kuwa shauri hili limeletwa kwa lengo la kutukuza ukuu wa katiba na sheria za nchi, lakini pia kupigania haki au kuongeza maarifa katika elimu ya haki za binadamu, na hii ni kama ilivyokuwa coined kwenye ombi la waleta maombi, gharama zitabebwa na kila upande. Lakini tumezingatia pia kwamba ama tuseme kwamba kuhusu hoja au ombi la kutaka amri ya kulipwa general damages ya shilingi milioni 100 Waleta maombi, tunadhani kwamba kwa mazingira ya kesi hii amri hii sio mahala pake, yani it's not fit case. Kwa hiyo tunaikataa hii ya kutoa amri hiyo. Sasa kwa muktadha huo, maombi haya yamekubaliwa kwa kiwango tulichokionyesha, na huo ndio uamuzi wa mahakama hii, uamuzi ambao wadawa ambao hawataridhika wana haki ya kupinga mahakama ya rufaa kama wataona wanataka kufanya hivyo. Asanteni.